Wale vipi sasa?
Wanakemea mapepo, pepo.
Sasa tutashinda tunakemea tu mapepo. Jamani inatosha basi, inatosha. Hey. We nani unasogea tena mpaka hapa madhabahuni?
Mchungaji mikondo kondo.
Kondoa bwana, nimesema mkae kule nyuma tupate kwanza somo la uumbaji jamani. Sasa mnajua faida ya kupiga kwanza yale maombi kabla ya kuanza somo?
Mashetani wanakaa kando.
Ndiyo maana yake. Sasa hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu.
Safi. Mungu aliumba dunia, baadaye Mungu akamuumba Adamu. Na baadaye kutoka kwenye ubavu wa Adamu Mungu akamuumba Eva.
Mwenyezi Mungu fundi Bwana.
Sio kidogo. Sasa wengi huwa wanajiuliza kwamba kwa nini Mungu alimuumba Adam akiwa amenyooka hivi, alafu akamuumba mwanamke akiwa na hivi vikolombwezo vingi vingi. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alimuumba hivi mwanamke?
Mimi nadhani ya Mungu aliangalia akaumba mwanamke apendezeshe dunia.
Kabisa, makofi na vigelegele kwake. Na kuonesha kwamba yeye ni muweza, alimuumba kila mtu na tabia zake. Kwa mfano wewe uliumbwa na tabia zipi?
Nimeumbwa na moyo, moyo wenye matamanio.
Kaumbwa na moyo wenye matamanio, yani zile tamaa za washa taa. Kwa hiyo kila mtu kaumbwa na sifa zake.
Tumeumbwa wawili wili.
Kabisa. Sasa naomba tumtoe huyu jamaa, tuongelee uumbaji wa huyu bibie kwanza. Wewe unazungumziaje uumbaji?
Sagodi kaumba kapatia.
Asante. Wewe unamzungumziaje huyu kiumbe?
Ameumbika, sina budi nisifie.
Safi. Wewe unazungumziaje uumbaji?
Zote sifa kwa Maulana, uumbaji huso ni kasoro Bwana.
Asante. Sasa na kama mnafuatilia vizuri uumbaji wa Mungu, kati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba kwa ustadi,
Kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake.
Exactly. Na hicho ndo nilitaka mjue tu kwa siku ya leo. Ndiyo maana yake. Yule kondoo yuko wapi? Njoo, njoo. Hebu naomba namba yako.
Wewe ni mchungaji na unakula kondoo.
Sasa kuna ubaya gani? Tumeambiwa enyi nendeni duniani mkazaliane. Ndiyo maana yake.
Ndo maandiko anavyosema.
Hawajui maandiko hawa. Waambie wakasome vitabu gani?
Taurati, Biblia.
Mtakuta haya maelekezo yote. Hawaamini hawa bado. Mzee wa kanisa, waambie haya maandiko yanapatikana katika vitabu vipi?
Wasome kwanza Zaburi wa Galatia.
Asante. Ni sifuri nini sasa?
Uende mbinguni.
Sawa.